Anguka.
Haleluya, haleluya! Mwamba ni Yesu peke yake. Haleluya! Wakati huu tunaenda kumtolea Bwana.
Tunamshukuru Mungu, ni siku yetu ya pili kuelekea mwisho. Mkutano wetu unaenda kuisha kesho, lakini kesho baada ya kumaliza mkutano wetu utakuwa unahamia ndani, kwa maana ya semina ya wiki nzima kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa hiyo moto ni ule ule, mkazi wa kisasa. Na wewe unatufuatia kupitia redio au media mbalimbali, kwamba injili hii kuanzia Jumatatu inahamia ndani. Sasa kabla kwaya hawajaimba na hatujatoa sadaka yetu, niseme tena, jana tuligawa bahasha kwa ajili ya kesho kutoa sadaka maalum, sadaka kwa ajili ya kuipeleka injili. Kama pengine jana ukuwepo, umekuja leo, tafadhali wakati unapita utachukua bahasha yako na hakikisha kabisa kwamba siku ya kesho unakuja ukiwa umeweka sadaka nzuri kwenye bahasha hiyo, ili uweze kuugusa moyo wa Mungu kwa ajili ya kazi ya injili. Na niseme tu kabisa kwamba siku ya leo tuna neema tena. Siku ya jana tulikuwa na mama mchungaji Mabijili kutoka kanisa la Calvary Assemblies of God Muhande kule Makulu, lakini leo tuko na mzee mwenyewe, tuko na mchungaji Mabigili mahali hapa. Tampa nafasi aje hapa mbele, na yeye atakwenda kufanya maombi kwa ajili ya sadaka, na tunamshukuru Mungu. Lakini pia yuko na mtu wa media kutoka kule Muhande, anachukua matukio live, pia nao wanarusha kama ambavyo media zingine zinafanya. Kwa hiyo tuko online karibia dunia nzima, na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na Bwana ni mwema sana. Hebu tumpigie Bwana makofi wakati aja mtumishi wa Bwana mchungaji na mwinjilisti Leonard Mabigili. Yeye amekuwa mshirika wa kanisa hili kwa muda wa kutosha, na Bwana ni mwema, tumemfungulia tawi na anafanya vizuri sana kwenye lile tawi. Karibu sana kwa ajili ya neno moja, alafu la pili maombi kwa ajili ya sadaka pamoja na kumtolea Mungu wetu muda huu. Karibu sana baba.
Haleluya, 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 haleluya. Mimi ndio shemasi mkuu wa Makedonia na ndio mkurugenzi wa idara ya uinjilisti Makedonia na ndio mkurugenzi wa vijana Makedonia. Kama noma mchana, Yesu na watu, ukatae ukubali. Leo mimi amesema baba yangu kwamba mimi ni mchungaji. Ni kweli, niko pale Muhande Makulu, nimekuja na ndugu yangu hapa, na kwa sehemu tukaona na sisi tutie mkono, turushe hapa moja kwa moja, na ndani ya hapa tunapozungumza tuna nchi 58 duniani ambazo zinaangalia ibada ya leo, na mshirika wetu mkubwa ambaye na watu wengi sana anafuatilia Urusi tuna 189,000 na Pakistani tunao 120,000, jumulisha na dunia zingine nchi 58 na pointi. Tukaona na sisi leo kwa baba yetu tuje na sisi tusapoti kwa kipande hicho. Kijama hichi hichi kidogo ndio unachoonaga kwenye mitandao, na ukitaka kutufuatilia kwenye ibada zetu za kesho, neno fupi tu andika CAG Church Dodoma Makulu, unapata ibada zote. Haleluya. Kufikia hapa nimemaliza. Shika sadaka yako. Mimi ni mzaliwa wa hapa, sina mashaka, na nisipokuja baba anasononeka. Mimi nipo, mimi nipo. Kwa kweli Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, sante kwa kibali ambacho umenipa kukanyaga mahali hapa. Ni kwa neema yako na katika anga hili Bwana Yesu, na achilia neema yako, Ninasimamisha kila mawasiliano katika ulimwengu huu kwa wakuu wa anga wote na wakuu wa giza wote, na mawasiliano yao tunasimamisha. Baba, ninaachilia mbingu yako ikatamalaki mahali hapa katika jina la Yesu. Kila vifungo ninatangaza kwa jina la Yesu vikaachie kwa wagonjwa na wenye mateso. Na Baba, unapotamka kupitia mtumishi wako Baba, watu wakawekwe huru siku ya leo, na kwa utukufu wa jina lako Yesu tunasimama mbele zako, tunatamani kula na kunywa. Asante kwa ajili ya watu wa sifa, asante kwa ajili ya kwaya, asante kwa wahubiri wote na wote waliohudhuria. Neema yako ikapite kwa mmoja mmoja katika jina la Yesu. Baba, nimeomba na kushukuru, amen.